Mama, mimi najisikia vibaya, najisikia vibaya sana mamangu. Hali yangu sio nzuri. Unasemaje mwanangu? Nini kinachokusumbua binti yangu? Niambie mwanangu, nini tena kinakusumbua? Nina matatizo mengi sana mama. Wewe elewa tu hivyo mama, sijisikii vizuri. Na matatizo mengi sana mama yanaonisumbua. Siko vizuri mamangu. Basi pole binti yangu, pole sana. Sasa ungependa nikupatie nini? Au twende hospitali? Binti yangu niambie. Maana mume wako nisingependa akukute ukiwa hauna furaha. Wakati ananikabidhi alinipa masharti magumu sana. Alisema akukute mwenye afya tele umeimarika na mwenye furaha. Sasa naona unasema unajisikia vibaya. Basi binti yangu, twende nikupeleke hospitali ili ukapate huduma ya kwanza. Mama, mimi namtaka Kazola wangu. Nimemmisi toka asubuhi sijamuona. Mimi sitaki vidonge wala sitaki kwenda hospitali. Mama, tiba yangu mimi ni Kazola. Nimemkumbuka mamangu. Sitaji kula chakula, sitaji chochote kile. Hadi pale atakapofika mume wangu aniruhusu ndio nile mama. Mama, najisikia vibaya.
Chitemo mimi maskini, uvivu unaniponza. Sadiki yuko kwa baba, anakula na kushiba. Nilishindwa vumilia, mjini nikakimbia. Kumbe maisha magumu, utapeli ndiyo dili langu. Sasa mambo yamechenji, kila moja ataka nikamata. Sina uweni wala msaada, na kufa zangu polini. Yale mabaya yote nilofanya, sasa ndo majibu. Nilifanya vingi visa, mwisho wake ni aibu. Nilidhulumu, nilitukana, nilinyonga haki ya watu, ila kwa sasa mimi nasota. Katunzi dunia inaninyosha, nimekosa hata rafiki wa kuweza nipa ushauri. Sina sasa hata msaada, natangatanga huku na kule. E Mola nisaidie, nimetubu kwa sasa nirejee. E Mola nisaidie, nimetubu kwa sasa nirejee. Moyo wangu siusikii vizuri, nahisi kuna tatizo, na kila mapigo ya moyo yanapopiga nahisi maumivu kwa mbali, lakini namuwaza Sofia. Maskini Sofia wangu, pole sana mke wangu, najua mpaka sasa umenisubiria, unanifikiria. Nakuja kipenzi, eh? Usijali, takuletea zawadi nzuri. Acha kwanza nikamuone Juma hali yake, nije mke wangu. Najua umenimisi sana, najua hujiwezi kwa ajili yangu. Nisamehe mke wangu, nisamehe mama kijacho wangu, nakupenda eh?
Sasa dada, mimi mmenikamata na tatizo gani mimi dada? Eh? Au dada umekosea? Mimi mbona sina ugomvi na mtu yoyote yule. Yaani mmenikamata, mlikuwa mmeniziba mdomo, mmenifunga macho yangu. Afu tunafika kwenye hii nyumba yenye giza ndio mnanifungua. Mna maana gani? Dada yangu, nikwambie tu kweli. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote yule. Huwa ndio umekosea dada. Unajifanya we ni chiriku, unajua sana kuuchangua mdomo wako. Naomba ufunge hilo kopo lako mara moja. Upo na jike dume. Leo nitakufundisha. Kwanza subiri hakimu wako aje, utakipata cha moto. Unajua sana kujipendekeza kwa wanaume, haujui ni waume za watu.
Yaani wewe ni kihelehele sana. Niko hapa kwa ajili ya kukupa funzo tu. Nataka nikupe funzo binti. Unadharau sana wewe. Nimekuona tu matamshi yako. Nakupa pole. Basi wewe subiri tu aje hakimu wako, uone nitakachokufanyia. Nisamehe jamani.
Dada, kazi shila. Mtu wako tayari tumeshamkamata. Unajua alitusumbua kwa sababu gani? Tulivyoenda kumkamata kule ofisini, bahati mbaya tukakuta ametoka muda huo huo. Lakini pia tulivyoanza kumfuatilia akawa ameenda kituo cha polisi. Kituo cha polisi pia, kama unavyojua saizi vituo vya polisi wameimarisha sana masuala ya ulinzi. Kwa hiyo tulishindwa kuingia pale, tungepata shida kidogo na jambo hili lingeshindikana, ingekuwa mlolongo mrefu kidogo. Lakini bahati nzuri akawa ametoka, nadhani walikuwa na mjadala pale kituo cha polisi. Alivyotoka tu ile anapita upande wa kushoto, tukamdaka tunaye kwenye gari. Mpaka sasa ninavyokuambia yuko na dada wa nidhamu, dada mkuu yani, yuko kambini mpaka muda huu. Sasa nahitaji maelekezo kwamba tunafanya nini. Tunaua, tunajeruhi au tunalemaza? Naomba majibu yako.
Safi, safi kabisa. Kazi nzuri, umejitahidi sana. Sasa maelekezo yako hivi. Naenda nyumbani, kuna kazi naenda kumalizia. Nikishamaliza nahitaji nionane naye. Lakini kabla sijaonana naye, naomba uwe umemshikilia. Na kwa kazi uliyoifanya leo umenifurahisha sana. Nitakulipa maradufu. Yaani pesa zipo za kutosha, wala usiwe na wasiwasi. Lakini nataka nitoke. Nitakulipa hizo pesa, wewe endelea kumshikilia tu mpaka pale nitakapomhitaji mimi. Kwa usiwe na hofu. Nashukuru sana, umefanya kazi kwa haraka zaidi na kwa wepesi. Nimekuamini kweli, wewe unajua kufanya kazi vizuri. Lakini namhitaji akiwa hai, simhitaji akiwa amekufa. Maana ana kihelehele sana. Nataka mumpe funzo ambalo hatalisahau milele. Oh, na kingine nataka kusahau. Naomba chakula muwe mnambalansia, sitaki ashibe sana. Na maji ya kunywa msimnyime, lakini naomba mumbalansie. Nataka nimkute amekonda, yaani nataka abadilike awe kama kinyago. Ah, sijui kwa sasa kashazungumza yote yale yanayonihusu. Hey, yaani hata sielewi kinachoendelea. Yaani kwa sasa sihitaji gari, nyumba, mapenzi. Nachotaka ni amani ya moyo. Amani ya moyo imeondoka. Natamani niwe na hiyo tu. Sihitaji kitu chochote kile. Yaani hapa nimechoka moyo, roho, mwili mzima nimechoka jamani. Jamani, kumbe kupata amani ya moyo ni gharama kiasi hiki. Juma jamani, jamani Juma na hasira. Juma hasahau. Wafikiri alivyoniona huyo ni yaani kama akapata kigugumizi. Kweli alishindwa hata kujituliza, basi akasubiri hata basi tukatoka hata pembeni, ndo akaanza kuniambia maneno yake jamani. Yaani ana hasira na mimi. Najua ataongea mengi sana juu yangu. Na hofu sana jamani. Nimetembea hadi nimechoka jamani. Yaani gari naona kazi sana kupanda kwenye gari. Sitaki kuendesha wala kuendeshwa. Jamani. Moyo wangu hauna amani. Yaani nimechoka sana. Nimechoka. Jamani, amani ya moyo ni muhimu. Ni muhimu sana jamani. Yaani sitamani kitu chochote kile. Nachotaka amani ya moyo wangu iweze kurudi. Nimechoka jamani mimi ana. Sikujua kama mimi naweza nikapata mateso namna hii. Na hapo bado hata sijui kaambiwa nini. Huo ni mwanzo tu ana umekuwa hivi. Hebu ana. Ana jamani. Oh.
Lakini kwa sasa unausikiaje mwili wako? Maana unapokuwa umepata walau nusu ya huduma kwenye kituo bora cha afya na ukapata huduma zilizo bora, Ndani ya muda mfupi, hata kama utakuwa haujapona, utakuwa unahisi kwamba kuna kitu kimeingia katika mwili wako na utakuwa unaona maendeleo ya afya yako yanavyokuendea vizuri. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukajua kwamba kama huduma zimekupa matokeo ama dawa zimekusaidia. Unajisikiaje kwa sasa kwani?
Kwa sasa kaka, najisikia vizuri. Najisikia vizuri sana kaka, ila bado kuna kitu katika moyo wangu kinanisumbua sana. Yaani kuna kitu kinanitesa. Naona kwamba nikikaa nacho kitanisumbua sana. Natamani nikifanye tu. Yaani bora nikifanye tu, ubaya ubaya kaka. Unajua kuna kitu katika maisha kinaweza kikaja kikakuvuruga ukakosa hata mwelekeo kabisa. Yaani nashindwa nianzie wapi kukuambia, kwa sababu ni kitu ambacho hakija kutokea. Najua huwezi ukajua nini namaanisha. Wakati mwingine natamani kudondosha machozi. Natamani nidondoshe machozi, lakini mtu anaweza akanishangaa, mwanaume mkubwa kama mimi na mandevu yangu haya, nataka kudondosha chozi kisa nini? Lakini kaka, ni maisha tu. Ni maisha, na pale unapokutana na mtu ambaye ameharibu maisha yako, ukatamani walau bora na yeye umharibie au muue kabisa, umpoteze katika hii dunia.
Pole, pole sana kaka. Nakupa pole sana. Ni kweli najua unaumia sana na unahisi maumivu makali sana kwenye moyo wako, kwa sababu kinachokuumiza sisi hatukioni, hatukioni kabisa, ila wewe unajua mzigo ulioubeba una uzito kiasi gani. Lakini kaka, samani, lakini je, unaweza hata kunielezea kidogo ilikuwaje na kwa nini uwe hivyo, na huyo mtu ni nani aliyokufanyia vitu hivyo? Je, naweza nikamfahamu kwa sababu tulikuwepo pale kwenye kikao na wafahamu waliokuwa pale? Unaweza ukanipa walau stori kidogo kaka? Nakuomba basi.
Brother Kazola, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani maisha haya, muone tu mtu amevaa nguo. Muone mtu amevaa nguo anavutia. Unaweza ukamwona mwanamke anavutia sana, ni mzuri sana wa sura, chuchu saa sita, umbo, hips hizo kubwa, lakini kumbe ukajua ni mtu mzuri sana. Kumbe ni shetani ibilisi alovaa magamba ya binadamu na nguo nzuri kwa ajili ya kuwavutia waja wake aweze kuwateketeza na kuwapoteza kabisa kwenye ramani ya dunia. Kaka, nimejifunza haya. Natamani nikwambie ni nani, ni kitu gani, lakini kaka, na maumivu makali sana kiasi kwamba nikikwambia hapa nitazidiwa tena, nitashindwa kupumua kabisa. Ila nikuahidi tu kwamba nitakwambia. Na kuna mtu nayemsubiria ambaye ni mhusika mkuu yuko naye, akija hapa nitamwambia ukweli. Nitamwambia ukweli huyo mtu akija hapa kaka.
Ah, sawa, nimekubali yote. Nimekubali yote kuyabeba mke wangu, kwa sababu mimi nilikubali kuwa na wewe, lakini pia nikaahidi kwamba siwezi kuwatupa ndugu zako. Ndugu zako ni ndugu zangu mimi. Kwa yeyote haya niyakubali tu kwamba ndugu zako pia nikiwapokea watakuja na changamoto zao, na changamoto ndo kama hizi. Naona wema wangu unaniponza sasa, kila kitu kwangu kinaniendea vibaya, kisa wema wa mdogo tu ndo ufanya. Nishakubali kwamba mimi ni mkosaji, lakini kwamba kitu kimoja, naomba basi umuite huyo mdogo wako hapa aje athibitishe. Akikubali kwamba ni kweli, niko tayari kuyabeba makosa yangu yote. Naomba basi umuite mdogo wako aje hapa auseme ukweli. Tafadhali mke wangu, naomba umuite, tusiongee maneno mengi sana, turahisishe tu hivyo, aje aongee ukweli na aseme tulikutana wapi, nilimwambia vitu gani, basi takubali kubeba.
Jamani, kwa nini ndoa yetu inavurugika kiasi hiki? Na vipi mdogo wangu akakubali mbele yetu kwamba ni kweli mme wangu alimtongoza, anamtaka kimapenzi? Vipi? Je, akikubali je? Lakini acha tu nigonge mlango. Mi nagonga, nagonga, lakini akithibitisha je, itakuwaje?
Ukisikia dunia tambara bovu ndo hili sasa. Yaani watu wanasema kila siku dunia dunia.
Dunia sio magari, majumba, ardhi na vyote vilivyomo. Dunia ndo binadamu hawa hawa. Yaani mtu unafanya wema, ule wema unageuka kuwa kitanzi. Ah, maskini. Hakika watu wachache wanawaponza watu wengi kwa ajili ya kutokupata misaada kabisa. Hivi kwa hali hii kweli unaweza ukamwona ndugu yako, ndugu wa mke wako kabisa, tena wa kike, ana shida, ukamsaidia kweli? Hapana, nimejifunza sana, nimejifunza mno, lakini sipaswi kuwahukumu mamilioni kwa sababu ya mtu mmoja. Huyu ni ujinga tunomsumbua. Nitabakia kuwa mtu mwema, nitafanya kile kinachowezekana. Mwenyezi Mungu, naomba unisimamie, nisiache kutenda wema kwa sababu ya huyu mtu mbaya mmoja. Shetani ibilisi kabisa, huyu hafai.
Nani tena huyo? Ni nani anayegonga li mlango hivyo? Naomba twende ukathibitisha ukweli. Inuka hapo. Nasema fanya haraka, twende ukathibitisha ukweli huko sebuleni. Tuko watatu tu, nipo mimi, mume wangu na wewe. Twende ukathibitisha ukweli na ukaseme yote unayoyajua wewe. Nimechoka na haya mateso ya mapenzi. Inuka mdogo wangu, twende ukathibitishe mdogo wangu. Fanya haraka.